Kumwacha Hamisi. Hawana. Kwamba walimtafutia mimi sijui. Kwamba alitafuta mwenyewe, walitafutana mimi sijui. Lakini hadithi ile inasema analia machozi kwa sababu ya nini? Sikiliza, hawakufanikiwa kufunga ndoa. Maana yule dada akiwa anaapishwa sasa, sema mimi Senelia, mimi Senelia, ninakiri na kukubali, nakiri na kukubali, nitamtunza na kumkubali na kumtii, nitamtunza na kumkubali na kumtii. Akakuja shehe akaanza kukimbia nje, akakimbia nje. Wanafikiri labda nje sijui nini kimemshtua, wanafuata nje mbio mbio mbio, na hizi bodaboda ziko mpaka kwenye malango ya kanisa. Akapanda bodaboda, naomba nipeleke sehemu fulani. Kwa bahati nzuri walikuwa wanajua tetesi. Walipoona hayupo na bodaboda ile pale ile pale, wakaendelea kufuatilia, wakamkuta kwa Hamisi. Kwa Hamisi, mtu ambaye hana mpango wa kumuoa. Sio kama mnanielewa vizuri. Mtu ambaye hana mpango wa kumuoa, hana mawazo ya kumuoa. Na yeye anamwambia bwana, nenda zako, unanipotezea muda wangu, na mimi nina mtu wangu ninayempenda nitakayemuoa. Sisi tulikuwa tunaongelea tu, tunapoteza muda tu. Alafu nahangaika na mtu anayekupotezea muda. Unahangaika na mtu anayepoteza muda wako. Sikiliza, ndivyo walivyo watu wengi. Watu wengi wako hivyo. Mwili upo kanisani, kanisani, lakini mawazo yake yako kwa Hamisi. Hamisi wako namjua, Hamisi wako namfahamu. Mimi sitaki nikutafsirie. Wengine Hamisi wake ni biashara, mwingine Hamisi yake ni mpenzi wake. Yuko kanisani lakini akili zake nikitoka tu nitaenda kwa Hamisi. Wakiniuliza mbona mmechelewa kanisani, nitasema tulikuwa na vikao, tulibaki, tulikuwa na mambo mengi mengi mengi. Lakini moyo wako unakuhukumu. Huwezi ukafanikiwa, huwezi ukabarikiwa. Unapofika wakati wa kuwabariki watu,